Baadaye nitakuja na sifa yake. Nataka nijue used au ilipakwa rangi. Zuchu. Hii nilikuwa nataka nijue Zuchu imepakwa rangi au haijapakwa rangi.
Sema hapa hapa.
Ah, si ndio nishaichunguza ndani, nimeangalia.
Unasemaje?
Ndani nimeangalia.
Umeionaje? Umeionaje? Ah, umeionaje?
Afu mbona ngoja unapiga breki. Breki bwana zinapiga kelele, unapiga breki kwa nguvu. Usipige breki. Vaa mkanda.
Nadhani umeitazama vizuri hiyo video ambayo nimekuwekea hapo mwanzo. Huyo si mwingine bwana ila ni Mwijaku. Tunafahamu Mwijaku ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanampinga sana Diamond Platnumz pamoja na Wasafi Media kwa ujumla, lakini watu wakaanza kushangaa kuona anajisogeza upande huu wa pili, na siku hizi pia hatumuoni sana kwa Harmonize. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini tunafahamu kiachana hivyo, Mwijaku amekuwa akijitetea kwamba kule anakoenda anafuata dili kutokana na yeye ni msomi na akienda kule basi anapewa madili. Na tunafahamu kabisa alipewa dili la Wasafi Beti, na hivi sasa katika dili hilo la Wasafi Beti wameongeza kuna kitu kingine kinaitwa Bingwa la Mtaa. Sasa hii inaonyesha kabisa wale wale waliopewa dili mwanzo la Wasafi Beti basi ndio hao ambao watapewa tena dili hili kwa sababu tayari wako ndani ya dili hilo. Sasa hii ni kubwa kwelikweli, na kitu ambacho kimekuja kushangaza watu, tungeona tu dili imeisha pale na Mwijaku akaondoka na gari yake, kwa sababu tunaamini Mwijaku ana gari, Baba Levo ana gari na kila mtu ana gari yake. Sasa imekuwaje wameingia kwenye gari ya Diamond Platnumz na kutembea pamoja na gari ya Diamond Platnumz? Je, ni plans ambazo waliamua kuzipanga tu baada ya kumaliza hilo dili waingie kwenye gari ili kuongezea ukubwa wa hilo dili? Kwa nini iwe hivi? Au Mwijaku tu ameamua kumwachia gari mtu mwingine na yeye aingie kwenye gari hilo? Hayo ni maswali mengi ambayo pia mimi nimekuwa nikijiuliza, kwa sababu hatukumuona wakati anafika pale. Tuliona kabisa aliyeingia pale kwenye Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kama ulifuatilia stori zetu, tulikuwekea hiyo video wakati wanaingia. Lakini sasa imekuwaje Mwijaku kaingia kwenye gari ya Diamond Platnumz? Huenda waliplani hii kitu ili kunogesha dili hilo, au tu Mwijaku kaamua kushoboka na kuingia kwenye gari. Na ukisikiza stories zinazoendelea humu ndani ni kama Mwijaku anashangaa kuona hiyo gari ni gari ya kifahari kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimewaacha watu midomo wazi ni kitendo hiko ambacho Mwijaku ameingia ndani ya gari ya Diamond. Ukiachana tu na kupewa madili, sasa zile story ambazo alikuwa anazisema yeye kwamba gari hizo na vitu vingine ziko feki, sasa hii inakaa vipi kaingia ndani ya gari hilo? Hayo ni maswali ambayo mimi nakuachia wewe, unaweza kunijibu kupitia kwenye comment hapo. Je, una maoni gani kuhusiana na hichi kitendo cha Mwijaku kuingia kwenye gari ya Diamond Platnumz? Bwana, na humo ndani sio yupo tu Mwijaku, yuko Baba Levo, yupo Zuchu, lakini pia yupo na Diamond Platnumz. Hii ni kubwa kweli kweli. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwa tunapatikana kama Msasa Online, lakini pia tunapatikana YouTube kama hivi ambavyo unatutazama. Unaweza ukasubscribe ili usipitwe na stori zetu nyingi ambazo tunaweka masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.